Ukiona Mungu anataka kufichua fake friend, atakuonyesha signs, kwa sababu sio kila mtu anakutabasamia kweli yuko upande wako.
Moja, hawawezi kusherehekea success yako.
Angalia King Saul. Watu walipomsifia David kwa ushindi wake, Saul akawa na wivu badala ya kusherehekea naye. Rafiki wa kweli anafurahia ukibarikiwa. Fake friend anaona ushindi wako kama loss yake.
Mbili, wanakuwepo kama kuna benefit binafsi.
Kumbuka stori ya mwanampotevu. Alipokuwa na pesa, marafiki walimzunguka, ila pesa iliisha, wote wakamwacha. Fake friends wako karibu hadi pale wanapofaidika binafsi. Ukikosa, wanaondoka.
Tatu, mbele yako ni rafiki mwema, lakini kama haupo ni snitch.
Think of Judas. Alikula meza moja na Yesu, lakini moyoni tayari alishamsaliti. Fake friends wanaonekana rafiki mbele yako, lakini matendo yao yakifichuliwa wakati haupo, unaweza kuona kweli ni nani. Kwa hiyo, ukiona hizi signs usizipuuze. Kupoteza fake friend ni Mungu kukuondolea mzigo. Anafanya nafasi ipatikane kwa marafiki wa kweli. Omba hekima, linda amani yako na muamini Mungu. Yeye huondoa walio sio sahihi ili akuletee waliokusudiwa.
Can I get an amen?
Amen.